Majirani, nimetoka Mombasa na nimekuja na majini zangu. Sitaki kusikia kile kitu yoyote kwa hii plot. This time mkinichezea nyinyi ndaweka kwa chupa. Ndaweka kwa chupa. Ni makaburi bwana Masururu. Ni mimi. Nyaimbo katoka Mombasa. Wa? Wa? Nani amefunga nyumba yangu? Sijaifunga mlango wangu. Nani amefunga nyumba yangu? Majirani. Mama Nyaboke. Nani amefunga nyumba yangu? Nani amefunga mlango? Sijaifunga mlango na najua hii mlango wangu sijaifunga na kuanga everywhere open. Naenda Mombasa na napata mtu amefunga. Nani afunge mlango wangu? Nani? Nani alifunga mlango wangu? Nani alifunga mlango wangu? Wewe? Wewe mzee, nani alifunga mlango wangu? Wewe nani amefunga mlango wangu hapa? Wewe nani amefunga mlango wangu?
Wewe umepiga kelele.
Nataka kujua mwenye alifunga mlango wangu.
Hii plot imekuwa yako.
Sitaki kuongea na wewe.
Eh?
Nimekwambia sitaki kuongea na wewe.
Hii plot imekuwa yako, si ndio?
Sitaki kuongea na wewe.
Hii plot imekuwa yako. Eh?
Sitaki kuongea na wewe.
Ni kuanzia lini plot imekuwa yako?
Nani amefunga mlango wangu?
Eh?
Nisiwezi enda Mombasa nikae na amani.
Unatoka kwa hii plot vile unataka, si ndio? Eh?
Usiniongeleshe.
Unatoka kwa hii plot vile unataka.
Nimefanya nini makosa yangu?
Ukiwa Mombasa uliniambia nini?
Nilikwambia kitu mimi.
Ulikuwa unaniringia eti yo landlord, niko Mombasa, eh?
Landlord, sikukutusi nikiwa Mombasa.
Niko na munasi na kunywa munasi, eh?
Landlord, sikukutusi.
Sasa unataka kunionyesha? Hmm?
Nilikwambia kitu, kuna kitu nilikwambia.
Eh?
Acha nikumbuke kitu nilikwambia.
Sitaki kujua kama unakumbuka ama umesahau.
Wacha Hapana,
Lakini mimi nakumbuka ile uliniambia.
nilikwambia kuna kelele, kuna bahari, huoni kuna maji.
Eh?
Ile ni kitu nilikwambia, nikakwambia nitakupigia baadaye nikikuja. Huko sikia kitu kama nakwambia.
Okay. While you were away, ulikuwa unaringia mimi landlord wako, si ndio? Eh? Sasa ukasahau huwezi ukarudi nyumbani, si ndio?
Landlord, nimechoka, mwili wangu inanuka chumvi, nifungulie tu mlango nikae na amani.
Eh? Mimi nakwambia ulikunya mahali ulitoka. Rudi mahali ulienda.
Hapana, kusema tu kweli.
Sitaki kusikia, sitaki kusikia.
Ya kitambo tugange yajayo.
Nimeweka kufuli na sifungui.
Mambo ya kitambo tugange yajayo.
Nimeweka kufuli.
Yaliyopita si ndwele, landlord.
Nimeweka kufuli na sifungui.
Watu wa Mombasani wanasema ukishikwako shikamana, kitu kama hiyo.
Urudi Mombasa. Okay, kama ulishikwa shikamana huko.
Landlord, kusema kweli, unataka tu madafu, unataka coconut shika.
Eh, kama oh, hii sasa umeniletea dawa ya kulevya, si ndio?
Hapana, si na ku appreciate.
Eh? Umeenda kuchukua dawa Mombasa uniletee ndio sasa usilipe rent, si ndio?
Landlord, aki
Eh? Ile maneno ya Mombasa ulienda
nimetoka mbali, nimetoka starehe, unakuja tena unaanza kunipatia vitu za vienyeji hapa. Mimi sitaki. Mimi nataka unifungulie mlango wangu niingie.
umeshindwa kulipa rent, umeona uenda Mombasa kunichukulia madawa, uniletee nikule madawa, ndio unisikulipishe rent, si ndio?
Landlord, hiyo pesa nilienda nawe Mombasa iko kwa pesa ya landlord.
Umeniona mimi ni mjinga? Umeona mimi ni mjinga? Eh?
Pesa yako hiyo pesa nilitumia ilikuwa ni pesa ya chama.
Hiyo pesa umetumia.
Na watu wamama wa chama waliniambia niende niwadepositie pale kwa Indian Ocean. Si nikaenda. Kwani nikifanya hivyo ni mbaya? Wanifungulie mlango.
Okay.
Ah, shika.
Okay, sasa nimeona ulienda ukarushwa ndani ya Indian Ocean.
Ya, ndo maana
Ukue chini ukuje kunikula mimi, si ndio?
nikakwambia mali niko sisikii watu, sisikii kelele.
Enda kula hiyo coconut, enda ukule hiyo coconut.
Usikii kitu nilikuwa nakwambia.
Kula hiyo coconut peke yako.
Landlord, nifungulie tu mlango aki uoshe, nisamee tu.
Mlango sifungui. Ile pesa ulitumia kwenda Mombasa unipatie.
Si nilikwambia nilipatia tu kidogo. Unaona hata nimerudi na mzigo.
Kama ulipatiwa kidogo, mbona hukulipa rent?
Ilikuwa ni peer pressure.
Nilikupatia warning ya miezi ngapi?
Ine.
Eh?
Ine.
Miezi 4.
Ni sawa ni ine, lakini ini kibera landlord.
Eh? Miezi 4 mtu anapewa warning. Kipera ni ya mama yako.
Hapana, usitusi mama yangu.
Okay. Rudi Mombasa. Okay, rudi Mombasa.
Usitusi. Nitakuweka kwa chupa landlord wewe.
Kipera ni ya bwana yako. Eh?
Hapana, lakini usinitusi.
Eh?
Nimekupatia, nimekwambia coconut shika uende uweke kwa mchele kwa katasi. Umeshindwa nayo. Wacha wewe nifungulie mlango.
Mama Nyaimbo, nitakunyorosha na hiyo coconut yako nataka kunipatia.
Nifungulie mlango.
Sifungui mlango.
So nifungulie landlord.
Nataka ufanye chenye ulienda kufanya Mombasa.
Hakuna kitu nilifanya mbaya.
Nifanyie chenye ulienda, uliniambia namna gani? Eti yo, landlord niko Mombasa.
Nilikwambia tu sisikii. Nilisema sisikii kuna kelele, usikii kuna maji.
Usinipigie kelele, usinipigie simu ovyo ovyo, nakula raha zangu, starehe zangu.
Mimi nikasema hivyo.
Uliniambia namna gani?
Basi kama nilisema hivyo basi ilikuwa ni peer pressure juu unajua kwamba Mombasa kila kitu usahau.
Eh? Enda
Nani ni usamee tu, nifungulie tu kwa leo tu.
ukiwa na starehe unasahau.
Kesho kutwa mimi nakuona pap.
Okay, nimeona ulienda kukula starehe ukasahau kwamba uko na madeni ya landlord na madeni ya duka.
Si starehe landlord. Kwani sikuwa najua.
Si mama nani alikuwa na complain hapa. Ni mara ngapi anakuja kuniuliza hapa?
Ako na niko na deni yake 700.
Hey, mama Nyaimbo ako wapi?
Alinitafuta.
Utamuona baadaye.
Unaniletea wageni wengine hawafai kuingia kwa
Usijali, wacha niingie kwa nyumba, kuna pesa ingine 3,000 niliacha pale nikupatie tumalizane.
3,000.
Na just in case.
3,000. Hiyo ni deposit.
Ni sawa, nifungulie tu alafu nakuona.
Hiyo ni deposit.
Alafu chukua hii patia wa mama, mzazi kwa nyumba. Please.
Mama Nyaimbo, sikufungulii. Ile kitu unataka nikurudishe Mombasa?
Hapana, sasa utanirudisha na sina hata fare.
Nitakurudisha. Nitakurudisha.
Sina hata fare, sina hata fare.
Nitakurudisha Mombasa. Nitakurudisha Mombasa. Unasikia? Shika hii bagi weka kwa kichwa, urudi Mombasa.
Ni hivyo ndo mnatesa watu.
Weka bagi kwa kichwa urudi Mombasa.
Ni lazima niongee na lawyer wangu. Hata kama lawyer wangu ako South Africa ndamleta.
Ni vizuri sana kama uko na lawyer, urudi Mombasa.
Ndamleta.
Rudi Mombasa.
Unanilingia nyumba ndogo.
Urudi Mombasa.
Kwenda.
Hii nyumba nitapeana next week.
Na ngoja ifike usiku nikuje niingie na dirisha, hakuna kitu tafanya.
Ninakutakia hapa, niko hapa.
Hakuna kitu tafanya.
Sasa najua uko area, nitakaa karibu na mlango.
Get out of here. Wacha ukae.
Wewe wacha kupigia majirani kelele.
Ukikaa karibu na mlango wangu pia mimi nakaa karibu na mlango wangu.
Toka. Enda. Enda Mombasa. Wende Mombasa.
Mtu hawezi toka tu na starehe, ametoka Mombasa, ameogelea kwa chumvi, ameogelea kwa beach, alafu anakuja bado anapatiwa na depression juu ya rent.
Nyaimbo nitakunyorosha. Nyaimbo nitakunyorosha.
Ah. Sasa unanijoroshea nini?
Eh?
Kwani hakuna sijui kwa chief?
Nimekuambia urudi Mombasa.
Nichape uone nikienda kwa chief.
Nimekuambia urudi Mombasa.
Wacha nenda na unaona, angalia nani hapa.
Hao watu tunasaidia watu hapa, tunawapatia mpaka deposit ya 5 months.
Nitakipata. Kana hii nyumba.
Eh?
Unaweza kutegemea rent. Fanya kazi.
We, toka hapa, wende.